Yes, mambo vipi, mambo vipi? Naitwa Boss Elvis, eh? Na hii ni wakati mwingine tena ambao tunakutana kwa ajili ya kuzungumzia habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Nakuletea nini? Nakuletea nini siku ya leo? Ulifikiri nimepotea, nimepotea. No, bado nipo, nipo, bado tupo, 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 tupo. Kwa hiyo tunakuja na habari nzuri sana. Kwa hiyo ngoja nitulie hivi kwamba nikwambie kile ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Tunagusia wapi? Kinshasa. Tunamuona nani? Tshisekedi. Tshisekedi bana anaendelea kukutana na purukusheni moto moto fulani fulani, joto joto fulani fulani. Na joto inatoka wapi? Si kwingineko, badala yake inatoka wapi? Rwanda. Mpaka leo hii bado Kagame hajaelewana na Tshisekedi. Kagame bado hajapenda kile ambacho Marekani inazidi kukifanya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inaona kwamba inaipatia faida sana Jamhuri ya Watu wa Kongo, na yeye kama yeye na taifa lake atakosa kile ambacho alishazoea kukipata kupitia damu ya Mkongomani inazidi kumwagika. Kwa hiyo linaloendelea ni kwamba amekuwa akifanya mbinu zake zote kwa kushirikiana na watu wake walio nyuma ya pazia, kama vile jinsi tunavyomjua Joseph Kabila, Corneille Nangaa na kadhalika, wote walio nyuma ya Paul Kagame kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mipango yote ambayo Tshisekedi na serikali ya Marekani wanayo, au niseme Kongo, kama tunaposema Kongo saizi tunamuona Tshisekedi ambaye ni mwakilishi au ni kiongozi wa watu wa Kongo. Mipango yote ambayo Kongo inakuwa ikipanga chini ya utawala wa Tshisekedi yasifanikiwe, yasikamilike, yasifikie kwenye mwafaka. Hivi karibuni tunaona kwamba kuna maandalizi kabisa ambayo inafanyika ya kuangalia namna gani kwamba Felix Tshisekedi atakuja Marekani kwa ajili ya kusaini deals, kufanya deals na Marekani. Lakini kile ambacho kinaendelea ni kwamba Kagame amekuwa akiweka watu chini kwa chini kwa ajili ya kuangalia jinsi gani bado wanaweza kafanya mapinduzi, baada ya kuona kwamba mbinu zote ambazo walizifanya ni kama vile zinaenda kuangukia pua, basi amekuwa akipandikiza watu katika mji wa Kinshasa au kapitale, mji mkuu wa Kinshasa, hivi kwamba wampindue Tshisekedi. Na yote ni kwa kufuatilia kwa ukaribu kila kitu ambacho kinafanyika, mawasiliano gani ambayo Kongo inawasiliana au serikali ya Kongo inawasiliana na nani? Na nakwambiaje, wanasema kwamba aliye pia nyuma ya Kagame ni Ufaransa. Ufaransa hajapenda hii dili ambayo imefanyika na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Marekani. Kwa maana naye pia itamnyima kile ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo amekuwa chini kwa chini akiweka nguvu kwa kumsapoti Rwanda hivi kwamba bado waendelee kuipatia kizungumkuti Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au Felix Tshisekedi kwa mapinduzi, huku akijua kwamba endapo watafanya mapinduzi basi itakuwa ni njia mojawapo ya kuonesha uwezo wao walionayo, huku kizingatia kwamba bana wameshika mji bado wa Goma na Bukavu, na wakifanya mapinduzi itaonekana kwamba tayari wamekuwa wameshika miji mitatu tena mikubwa zaidi, na tayari ndio wamekuwa wameshika nchi. Kwenye itakapofika kwenye stage hiyo, basi watakuwa na nguvu ya kunegotiate hata zaidi, na watakuwa na nguvu ya kusikiwa, kitu ambacho Tshisekedi naye pia amekuwa akijikaza sana hivi kwamba hicho kitu kisitokee, kwa sababu first of all anapenda utawala, anapenda kuwa rais, anapenda kuona kila mtu saizi anamuita beton. Na kweli ili kuonesha kwamba bana yeye ni beton, amekuwa akijitahidi sana kuvuruga kila mpango ambao Kagame amekuwa akiifanya. Guess what happened? Nini kimetokea? Wameshikwa watu 200. Wameshikwa watu 200 ambao walikuwa wanataka kwenda kumpindua Felix Tshisekedi. Na hao watu wameshikwa kwa kufuatiliwa kwa ukaribu. Vile vile jinsi walikuwa wanafuatilia serikali ya Kongo kwa ukaribu, na ndio vile vile serikali ya Kongo ilikuwa na wafuatilia wao nao pia kwa ukaribu, wa kuhakikisha kwamba wasipenyeze, wasifanikishe. Unajua, Ukifanya ujasusi na sisi tutakufanyia ujasusi. Ukituma upelelezi na sisi tutakutumia upelelezi. Ukitaka kuiba taarifa na sisi pia tutakuiba taarifa. Very simple. You know, wameshikwa watu 200 na wote ambao 200 wameshikwa katika sehemu tofauti tofauti. Ikumbukwe kwanza kabla sijaanza kabisa kumchuna chuna vizuri kama vile jinsi mnavyojua kawaida yangu kumchuna Kagame. Kabla sijaanza kumchuna Kagame. Kagame bana, alichokifanya ni kwamba alikuwa amenunua mashamba katika Congo Brazzaville. Congo Brazzaville. Hebu sema tena Congo Brazzaville. Maanake siku hizi nataka mara nyingi nikiongea kitu na wasikilizaji mnakirudia rudia kidogo. Congo Brazzaville, mwambie mwenzio Congo Brazzaville, Kagame alinunua mashamba pale. Na yale mashamba Congo Brazzaville yalikuwa na mpaka yao, yalikuwa na ukaribu na maeneo ya Kinshasa. Hakununua Congo Brazzaville ya umbali wa kusema ati bana upande mwingine kule, no, ilikuwa ni huu upande wa Kinshasa. Lengo lake ni kwamba apandikize watu wake pale. Huo mchezo Marekani ikaishtukia, ikamwambia Congo Brazzaville kwamba endapo wale watu watatokea kule ambako wapo, ambako ni kwenye nchi yako, ujue na sisi tutakucount kwamba na wewe pia umechangia kwenye hizi vurugu. Kwa hiyo be careful, don't fall kwenye hiyo trick, otherwise tutadili na wewe. Alivyosikia vile Congo Brazzaville akasema no, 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 mimi sipo na sitaki kuwepo na msinihusishe, mniache niwe mbali. Hiyo deal ikawa imeishia pale. Lakini kwa yule ambaye ana roho ya mamba, mgumu kama nini, asiyetaka kushindwa, akasema bado plani iko pale pale. Tunamzungumzia nani? Paulo. Paulo yule akaanza kupandikiza mamluki, akaanza kupandikiza watu katika nini, mji mkuu wa Kinshasa. Anapandikiza, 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 anapandikiza na maeneo ya jirani, hivi kwamba kuhakikisha tu kwamba anafanikiwa. Kwa vile jinsi alivyokuwa anaenda kupandikiza, pandikiza, pandikiza, kukuwa kuna activity fulani ambazo sio za kawaida, ambazo watu wamezoea, watu wanaziona, watu wanazizoea, wakasema hapana, hii kitu haiwezekani. Kwa nini hao watu wanafika fika hapa wanaondoka, wanafika hapa wanaondoka? Na waliokuwa wana operate haya mambo sio tu bana ni Wanyarwanda. Ndio pale unapoweza kuona kwamba bana Kongo bado tuna kibarua kizito. Watu 200 ambao wameshikwa, majority yao ni Wakongomani wale wale. Oh, abechao limikolo Kongo yani. Yani Kongo inaendelea bado kusalitiwa na Wakongomani ambao tu wanajiona wao kwamba wanataka kupata kile wanachokitaka pasina kujali kwamba maslahi ya watu wengi yatakuwa hatarini kiasi gani. Ndio unaweza kuona jinsi gani kwamba Kongo imeharibika. Kongo imeharibika. Mwambie mwenzio kwamba Kongo imeharibika. Wale watu 200 bana ni majority au wengi wao ni Wakongomani ambao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatimiza kile ambacho Kagame anawaambia wafanye. Na ndio kwa maana ninachokuja kulisikia leo kwa ajili ya kukuambia ni kwamba bado tuna mtihani mkubwa sana wa kuendelea ku preach, ya kuendelea kuhubiri, ya kuendelea kuhamasisha, ya kuendelea kuwaambia Wakongomani kwamba wanatakiwa waipende nchi yao. Wasijijali sana wao, kwa sababu pia swala la kujijali wewe mwenyewe inakuwa na madhara makubwa na inakuwa na hatari kubwa, kwa sababu unaposhikwa kwenye mazingira kama haya, okay, utatetewa namna gani? Utatetewa namna gani? Kwanza yule aliyekutuma atakubaluka, atakubaluka. Tena mwambie mwenzio kubaluka. Kubaluka ni swala la kukana, atakukana. Na anapokukana mwisho siku wewe unajikuta kwamba bana okay, unapotelea mbali. Sasa ya nini? Ya nini mimi? Ya nini? Ya nini mimi? Tena nauliza ya nini mimi? Eh? Ndio kwa maana siku ya leo bana nakwambia ndugu msikilizaji ambao unazidi kufuatilia Red Pro Media, wale washikaji wote wameshikwa, na baada ya kushikwa hawakushikwa kwa sababu tu ya kushikwa, no, walishikwa si kwa sababu tu eti Kongo ina nguvu sana. Hapana, hapana, ni Marekani kwa kushirikiana na Kongo akawaambia kwamba bana, okay, kuna watu ambao naona mienendo zao haziko sawa hapa, tuanze kwanza kuwa treat hawa watu, kuhakikisha kwamba tuna bamba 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 bamba, kamata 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 kamata, shika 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 shika. Kwambia watu wamewekwa mbaruni, Watu wamefikishwa kwenye sehemu ambako hawakuwa wanategemea kufikishwa. Na ndio hivyo, wengi wao wapo jela saa hizi wanasubiria mashtaka yao ya kutaka kupindua serikali ya Felix Tshisekedi, huku ambaye alikuwa amewatuma ni Kagame kwa kushirikiana na Ufaransa. Vitu vinazidi kuchacha, vitu vinazidi kuchacha upande wa Rwanda. You know, I don't know why Kagame hataki ku give up. Kwa nini Kagame hataki kukata tamaa? Sijui kwa nini. Sijui aliona nini. Kweli utamu wa Congo unamdrive Kagame crazy sana. Utamu wa Congo unamfanya Kagame aone kwamba hawezi kulala, hawezi kuamka, hawezi kutembea bila kuwa na Congo. Kitu ambacho nafikiria ndio magonjwa pekee ambayo atakuja kumuua, kwa sababu kila jitihada anayozidi kujaribu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ashike kile anachokitaka, ndio vile pia kwamba anafeli pia kupata kile ambacho anakitaka, especially inapohusiana na swala la nini, la Congo. You know, katika hii dunia unaweza ukapata vitu vingi sana, lakini huwezi ukapata kila kitu. Tena nakwambia kweli, zingatia kutoka kwangu, Boss Elvis anakwambia kwamba unaweza ukapata vitu vingi katika hii dunia, lakini huwezi ukapata kila kitu. Kuna vitu tu ambavyo utavikosa, na katika vitu ambavyo utavikosa, ukivikosa usilazimishe sana, kwa maana vitu vingine havikudesigniwa kwa ajili yako. If you ever wonder like why, unaweza ukajikuta unatongoza wanawake 20 lakini mmoja tu ndo akakupenda. It doesn't matter kwamba labda una pesa, una nini, una uwezo, una six pack, lakini ukajikuta kwamba unapendwa na mmoja tu, lakini 19 walikukataa. Ni just ni reality ya kwamba bana, you cannot have everything. You cannot. So nisianze comment na wakati bado tunakupatia taarifa ya habari. Kinachoendelea ni kwamba Marekani bado inaendelea kuwa serious sana. Chini kwa chini. Panga na mimi napanga, panga na mimi napanga. Marekani saizi imeweka miguu yake yote Congo. Kwa maana wameanza cooperate kwa kushirikiana na Congo. Na ndo kwa maana saizi mbinu zote zile chache chache, nyingi nyingi, kubwa kubwa, ndogo ndogo, siri siri, wazi wazi ambazo zimekuwa zikifanywa na Paul Kagame zinajikuta zote zinashikwa shikwa, zote zinashikwa shikwa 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 shikwa. Sasa nikwambie nini nyingine tena? Nachoweza kusema ni kwamba endelea kujisikia proud, kujifeel proud ya kwamba Congo itaenda kuwa mikononi salama. It doesn't matter kwamba hatutapata kila kitu, kama vile jinsi tunavyomjua pia Kagame anakosa kila kitu, lakini tutapata pia vitu vingi kwa kushirikiana na Marekani, na vingi vitakuwa na faida kwetu. Sio lazima hatupatie kila kitu, kwa maana hata ye mwenyewe hana kila kitu cha kutupatia. Lakini tunachokitaka ni kwamba ifike muda tutulie na sisi pia tuone amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Bana, ngoja niishie hapa siku ya leo. Sitaki sana niongee vitu vingi, lakini nataka tu nikwambie uendelee kujua mbinu zote ambazo zinaendelea na kipi ambacho kinaendelea kupiganishwa, hivi kwamba kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kusimama straight. Naitwa Boss Elvis, the president of upcoming Star Mweneji ba aka Loba H Mshima kutoka Mtindi Opata Omrega Wasili 500,000 volt Mr. Wanted Mr. Reka Reka. Mr. Reka Reka Reka. Hii hapa ni Red Pro Media. Kwa wakati mwingine tena tukutane. Asante sana.